Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, tunaendelea katika kuingia kwenye maadhimisho ya miaka 55 toka kuasisiwa na kuanzishwa BAKWATA. Kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Al-Allama An-Nihriri Daktari Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri, ametuelekeza kwamba kila ifikapo tarehe 17 ya mwezi wa 12 tuwe tuna maadhimisho maalumu kwa ajili ya kukumbuka siku iliyoasisiwa na kuanzishwa BAKWATA. Kama mjuavyo, BAKWATA ilianzishwa mwaka 1968 tarehe 17 mwezi wa 12. Mwaka huu 2022 BAKWATA inatimiza miaka 55. Kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, BAKWATA mkoa wa Mwanza tumetoa maelekezo tayari kwa mashehe zetu wote wa wilaya 7 za mkoa wa Mwanza ikiwemo Nyamagana, Ilemela, Ukerewe, Magu, Kwimba, Sengerema na Misungwi kuhakikisha kwamba ifikapo tarehe 17 kila wilaya ifanye maadhimisho. Kwanza kwa kuwaombea Mungu na kuwaombea dua wale wote walioasisi na walioshiriki katika kuanzisha chombo ambacho kimekuja kuwa nusura kwa Watanzania. Tuwaombee Mungu awarahamu na waweke mahala pema peponi. Lakini pili, kuomba Mungu kwa ajili ya baraza lenyewe, Waislamu wa Tanzania na wale wote wanaohudumu katika baraza hili, akiwemo Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, viongozi wa makao makuu na viongozi wetu katika mkoa wetu. Lakini jambo la pili, kwa mkoa wa Mwanza tumeamua tuchague ima kupanda miti katika tarehe hiyo, kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi za serikali yetu tukufu na hasa kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutunza mazingira ya nchi yetu na hususan katika mkoa wetu wa Mwanza. Lakini tatu, tuchague pia kutoa damu, kujitolea damu kwa ajili ya kuwanusuru ndugu zetu wengine, kwa sababu unaweza kupata dawa kwa kununua dukani, unaweza kupata maji kwa kuyanunua dukani, lakini hauna namna ya kupata damu. Kwa hiyo wakati tunaadhimisha miaka 55 ya BAKWATA, wilaya zetu zifanye moja kati ya mambo hayo. Lakini wakati huo huo, kupitia maadhimisho haya tunaendelea kuhamasishana na kuukumbusha umma wa Waislamu wa Mwanza na Watanzania wa mkoa wa Mwanza kwamba BAKWATA tunalo jambo ambalo tumejiwekea miaka 5 na ndani ya mwaka mmoja tumelianza, nalo ni ujenzi wa vituo vya afya kila wilaya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa wilaya ya Ilemela tumekwisha paua OPD, jengo la wagonjwa wa nje. Sengerema tumeshamaliza boma la OPD, Misungwi tumeshamaliza msingi na tunakamilisha ule msingi wenyewe. Wilaya zingine tunaendelea na mchakato. Jambo muhimu katika kipindi hichi ambacho tunakwenda kuadhimisha miaka 55 ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, wito wangu nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza, kiongozi mkuu wa Waislamu katika mkoa wa Mwanza, ni kuzitaka taasisi zote za Kiislamu kuungana kwa pamoja, kushikamana, kuwaletea maendeleo Waislamu, na kamwe tusikubali kufarakana kwa namna yoyote. Na nitumie nafasi hii kuwaomba Waislamu tuunganishe nguvu zetu, tujenge umoja baina yetu. Niwasihi na kuwatahadharisha Waislamu kwamba tusikubali kuingia kwenye jambo lolote litakuwa sababu ya kuvunja au kuhatarisha amani ya nchi yetu ya Tanzania. Tumunge mkono Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba amani na utulivu inadumu katika nchi yetu ya Tanzania. Almuhimu ni kuwaomba Waislamu kuendelea kuishi kwa wema, Waislamu wenyewe bila kujali taasisi zao, madhehebu yao, lakini kuishi kwa wema na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni chombo cha Waislamu wote, na nitoe wito kwa Waislamu na viongozi wa baraza kuwakumbatia, kuwashika, kuwasaidia, kuwahudumia Waislamu, lakini bila kubagua taasisi, kwa sababu BAKWATA ni umbrella. BAKWATA ni mwavuli wa Waislamu wote, ni mwavuli wa taasisi zote. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tarehe 17 ya mwezi huu wa 12 2022 tunakamilisha miaka 55 au tunatimiza miaka 55. Wito wangu ni kuwaomba Waislamu na wasiokuwa Waislamu tuendelee kushikamana.
Ima kulijenga taifa letu, lakini kuhakikisha kwamba BAKWATA inaendelea kuwa chombo imara ambacho yale makusudio na malengo ya kuanzishwa kwake yanatimia, na si mengine ni kuhakikisha tunawaletea maendeleo Waislamu ya kijamii, kushirikiana na serikali yetu kuwaletea maendeleo watu wetu, lakini kuhakikisha kwamba ibada zinafanyika na yale yote ambayo italeta utulivu katika taasisi zetu, katika shule zetu, katika madrasa zetu. Lakini kubwa zaidi, wakati tunaadhimisha miaka 55, tukumbuke kuna shida katika maeneo yetu ya unyanyasaji wa kijinsia, lakini ukatili wa kijinsia, kuna shida ya ulawiti, kuna shida ya mauaji na kadhalika. Tusimame pamoja kupinga ulawiti, kupiga vita mauaji, kupinga unyanyasaji na mambo mengine yasiyofaa katika jamii. Tuhakikishe kwamba misingi ya ndoa, maisha ya familia yanaboreshwa, lakini tusimame katika malezi ya kuwalea watoto wetu katika misingi ambayo Mungu anairidhia, na hatimaye wawe raia wema, wawe raia ambao wataendelea kulirithi taifa hili na kulitunza liwe kama tulivyoachiwa na wazazi wetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, lakini pia amjalie sana Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali na viongozi wote wa BAKWATA makao makuu. Lakini malize kwa kumwombea sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na kuiombea nchi yetu idumu katika amani, idumu katika utulivu. BAKWATA mpya Mwanza, mpango mzima kwa maendeleo yetu. BAKWATA Mwanza, jenga hospitali. BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.